Kima chake chapita kima cha nini? Cha marijani. Na Wasabato walio wengi, hata Wakristo wengi hawajui marijani ni nini. Wazee, marijani ni nini? Basi na mimi siwaambii, kwani mimi nimeagizwa kima cha marijani. Kwa jambo la kwanza, Irene, uendako huko kwa kina Mpemba na kusii uwe mke mwema, na kima chako kiwe kima kirefu kulinganisha na marijani. Hapo labda ngoja nikwambie, maana huenda hata wewe hujui maana ya marijani. Marijani ni mapambo fulani, siku hizi wanaita mti wa Christmas. Ni Christmas. Sasa zile za zamani za Biblia zinazoitwa marijani zilikuwa au yalikuwa ni mapambo yanayotengenezwa kutokana na madini yote yaliyoko duniani. Mapambo hayo yalikuwa na kama mti yaliyokuwa yakiwekwa katika nyumba za wafalme, na yalikuwa na thamani kubwa sana ambayo mtu kama mimi mchungaji nisingeweza kuyanunua. Kwa hiyo yalikaa kwenye majumba ya kifalme na matajiri. Ndio maana mfalme mwenye hekima anasema kima cha mke mwema hupita kima cha marijani. Thamani yako. Kwa mimi nikuombe, naomba ninapoongea na wewe, naongea na wanawake wote. Ikiwa wewe ni mke wa mtu ama wewe ni binti unayejiandaa kuolewa, andaa kima chako utakapokuwa nyumbani kwako, kuwa mke mwema ambaye ana kima kuliko ua la marijani. Hilo ni la kwanza, uwe mke mwema. Jambo la pili, fungu la 13 Mithali 31, hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Irene, uendako huko uende uwe mwanamke mtafutaji, usiende ukakaa kama wanawake wengine ninaowaona humu ndani, ambao kazi yao utasikia wamelegea na kuonyesha, mimi hapa nimeolewa tu, na vidole akitembea na makucha yuko hivi, nimeolewa tu. Mke mwema ni mtafutaji, hakaikai tu. Oh, mimi. Halafu ukimuuliza, wewe, oh, mimi mke wa nyumbani. Mende mkubwa wewe. Kazi yake kupiga mbizi kwenye makabati. Mke wa nyumbani akichungulia kabati hili, amegusa chombo hiki kilipikiwa maharage, ametoka karudi huko, anaenda kuosha nyama, akipiga hivi karudi kwenye dagaa. Wewe uende ukawe mke mtafutaji.
Amina.
Usije ukawa mwanamke ambaye amekaa tu. Mke mwema ni mtafutaji kwa mikono yake mwenyewe. Wanawake wengine mimi nawachoka kabisa hata hapa kanisani. Mke wa nyumbani. Au bwana mimi nawaita mende. Sasa na wewe uende huko kwa Mpemba ukawe mende. Jambo la tatu, aya 15. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Jambo la tatu, nenda kajali familia yako. Acha kujihangaisha na familia zingine. Nyumbani kwenu huko Musoma umetoka. Kama ungetaka kujihangaisha na mama yako na baba yako, ungebaki huko huko. Nenda kaijali familia yako. Anaamka usiku mke mwema, anailisha, anahakikisha familia yake imekula na imevaa. Nenda katunze familia yako.
Maana umekubali kuanzisha familia.
Amina.
Hiyo habari ya kwamba mama, baba, wadogo zangu, nenda wakuoe. Nenda huko urudi. Nenda kajali familia yako, uhakikishe wamekula, wamevaa. Ili lizee hili, kumbe linamtukulia mke wako, nimemtukania mke wako. Huyu kijana huyu. Unajua uzee saa nyingine cheo tu. Sijamtukana, msikasirike. Lakini hata hivyo amekaa kizeezee, nenda kamtengeneze. Angalia uso wake, umechoka. Unajua kwa nini? Alikuwa anakula gengeni. Na ninavyomuona huyu hapiki. Anakula kwa mama ntilie. Nenda kalishe familia yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunategemea baada ya mwezi mmoja akija hapa, na wengine nawaona ona hapa toka walipooa, waliporudi nikaona kuna mmoja yuko hapa huwa anatania. Ameoa si karibuni. Amerudi hapa alikuwa kebaba kama mimi saa hizi naona kameanza kwa kioski. Kamtengeneze huyu jamaa.
Amina.
Maana Biblia inasema anahakikisha familia yake wamekula. Mke mwema.
Mwema.
Usijishughulishe na familia ya watu wengine, shughulika na huyu jamaa. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne katika Methali nakwambia huyo ni mke mwema, na mimi nataka uende ukawe mke mwema. Jambo la nne, aya ya 18, huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Nenda ukawe mchumi wa familia ile. Ngoja niwaambie, wanaume wengi mnaowaona hapa pamoja na mimi, sisi sio wachumi, ni waharibifu wa familia. Watumiaji wabaya wa fedha za familia ni wanaume. Mimi nikwambia ukweli, hata mimi nimo humu humu. Mimi bwana, nikitoka hapa na 50,000 hairudi. Sijui ni huruma, sijui hata wengine ukiona hivi unasema, chukua, chukua. Nenda ukawe mchumi. Maana anasema mke mwema huangalia kama bidhaa zake zina nini? Faida. Huyu jamaa ana mambo mengi sana angefanya kama angeoa mapema, lakini ameshindwa kuyafanya. Mimi najua, lakini kama utampa ruhusa awe mchumi wa familia utayafanya.
Amina.
Usiende ukawa mwizi, maana kuna wanawake wengi ni wezi, wanajiibia wenyewe. Akipewa hela ya mboga anabana zingine, anamtumia mama yake au kaka yake. Huyo mwizi tu anajiibia na hawezi kwenda mbinguni. Mwizi wengi hapo humu ni wezi tu. Huna haja kuwa mchumi kwa ajili ya familia yako. Tunza hizo, nunua kiwanja. Tunza hizo, mzee huyu ashangae kwamba hela ziko hapa wakati wa hali mbaya, jua limewaka. Ametokota, anatembea huko na huko, mwanamume anarudi anafuta jasho, hataki hata kusalimiwa. Hata ukimsalimia unaona, sawa sawa tu, amechanganyikiwa, maana amejua amerudi hana kitu. Wewe una kitu. Hizo badala ya kujiibia, tunza kwa mchumi wa familia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hiyo jambo la nne. Jambo la tano katika Methali, mimi nakwambia mambo matano tu, sitaki kusema mengi. Jambo la tano, na hili ulisikie, aya ya 26. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Hufumbua kinywa chake kwa nini?
Kwa heshima.
Kwa hekima. Nenda ukatofautiane na wanawake wengi. Mke mwema haongei ongei tu kama cherehani. Anajua wakati wa kuongea, anajua kitu gani aongee na mwanamume huyu wakati gani na kitu gani na kwa muda gani na mahali gani. Sio uende ukashike kiuno, we saa ngapi? Sasa hivi ndio narudi. Wewe utanijua mimi mwanamke wa Msoma. Wewe utavunjwa kiuno. Amerudi huko amepigika, kuna wanaume wenzake huko kazini, mabosi wake wanamkemea kama mtoto mdogo. Amerudi huko apate faraja, na wewe umemshikia kiuno na kanga umefunga hapa kibwebwe.
Ndio saa hizi unarudi, ulikuwa wapi? Wewe fumbua kinywa chako kwa nini? Hekima. Hiyo ni tatizo la wanawake wengi hata kanisani. Wanaongea na mwenzio, tafuta muda mwafaka, tafuta muda wa mahaba uongee na huyu jamaa. Mleweshe mahaba, sio maneno, sio ukorofi, sio umwamba. Nataka nikwambie mfano wa Biblia, watu wanachukia lakini mimi naipenda kweli. Kwenye Biblia kuna mwanamke mmoja anaitwa Delila. Wewe bwana, Samson alikuwa ni jitu likitokea hivi, wanaume wengine wakimuona wanaanza kufanya hivi. Wanaume tu wanatetemeka, wanapigwa. Lakini alipokutana na Delila anayefungua kinywa chake kwa mahaba, Samson alinyolewa nywele. Upo? Hamna kupigana. Samson, Samson, hata sasa umemdanganya mwanaume wewe. Samson, Samson mwenyewe akatoa siri. Ujanja wote ukamwishia. Nenda ujue, fumbua kinywa chako. Mwanamke mwema hufumbua kinywa chake kwa hekima. Siende ukambea mbea, utafikiri cherehani ya Mchina. Achana nayo hiyo. Mambo mangapi hayo? Mambo mangapi hayo?
Tano.
Matano. Siendelei. Nataka niendelee? Siendelei. Hayo ni mambo matano muhimu sana ambayo mwanamke akifanya. Leo nimesema naongea na mwanamke tu, sitaki kuongea na wanaume. Wanaume siku yao ipo. Kuna ndoa fulani naisubiri ili siku hiyo niongee na wanaume, kwa sababu najua watakuja kwa wingi. Leo hawapo hapa. Walioko hapa wachache tu walihesabu uone. Walioko hapa vijana tu. Sasa mimi nataka kuongea na wanaume baadaye. Leo ninaongea na wanawake tu. Na Mungu awabariki katika ndoa hii. Sasa tunataka kufungisha ndoa. Na ndoa tunaanza hivi. Ndoa ni ya Biblia tu. Katika Mathayo 19 aya ya 5. Biblia inasemaje? Nani ana Biblia hapa? Dr. Ogilo, hebu tusomee Mathayo 19 aya ya 5. Mathayo 19 aya ya 5.
Mathayo 19 aya ya 5 inasema, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Jamani, simesikia mtu. Huyo mwanamume ndio mtu. Anaacha baba na mama, anaambatana na mke wake. Mzee, uko tayari kumwacha baba na mama?
Niko tayari.
Basi. Na wewe mbona mnafanana fanana? Ni pacha na huyo? Jamani, naona wanafanana eh? Ni ndugu.
Kaka.
Na wewe umekubalije ukasindikizwa na shemeji hapo? Na wewe ni mke wako? Wakianza kugombania nani nyumbani, shauri zenu. Shika Biblia imesema mtu atamwacha baba yake na nani?
Na mama yake.
Hilo jambo linaeleweka kimatendo. Sio upeleke wazazi akawaacha. Naomba Dr. Ogilo aende kwa wazazi waliko akawaambie leo nawaacha, naenda kuambatana na Irene kwa heri. Awaambie mwenyewe baba yuko mwenyewe, hata sio mimi. Tena Biblia imesema. Alafu umrudishe.
Leo rasmi mzee wangu nawaacha. Naanzisha familia mpya na Irene S. Makoro.
Haleluya. Wape mkono kwa heri. Haleluya. Na baba ujue umeachwa. Wazazi wengine mrudishe akae.
Jamani, ameaga nyumbani. Ili tendo la Biblia, Biblia inasema mtu atamwacha baba yake na nani? Wazazi, kubalini kuachwa, msifanye watoto kuwa miradi. Anaanzisha familia yake, amewaacha. Ndio definitely ni kitu cha ukweli. Mungu anamaanisha kama bado utaendelea kumuita we njoo mara moja, huyu ni mzee, unamdhalilisha kwa mke wake. Mzee gani ambaye anaamrishwa na wazee wenzake? Anaanzisha familia yake kama alivyowaambia, mwacheni akaanzishe, ameyataka mwenyewe, mwacha apambane. Kurudi rudi na wewe baba, mimi naomba, hakuna, pambana ukomae mwanangu. Kuanzisha familia sio swala la mchezo. Wengine mnaanzisha familia, mnarudi nyumbani, mnaanza kusumbua. Wewe ukiwa umependa na unajua unaweza, yaweze ukayamudu. Sio baadaye unasema, oh, nenda nyumbani mama akununulie angalau kasu. Wewe pambana, komaa. Umeyataka mwenyewe. Usione vyaelea huko vimeundwa. Na wewe kaunde familia yako. Kilichobaki hapa, ukienda kwa mzee ni kama mzee mwenzako, tunashauriana. Mzee, huku bwana tunafanyaje, tunaweza tukafanyaje hii na hii, maana mimi akupe experience kwamba naye sasa hiyo hapo mwanangu anzia huko, lakini sio swala la kuongozwa na nyumba yako. Imekwisha, umemwacha. Je, mwanamke anapaswa kuacha au yeye aendelee? Biblia inasemaje? Maana hapo Biblia inasema mtu atamwacha baba na nani na mama yake, ataambatana na mke wake. Mwanamke na huyu anapaswa kuacha, hajui tu. Simama juaji, mpeleke kwa wazazi wake, namsomea Biblia. Mzee, nisomee Zaburi 45 aya ya 10. Soma tena Zaburi 45 aya ya 10 inasemaje? Maana watu wengine wanakandamiza wanaume sana, kwamba wanaume wameambiwa wataacha. Maana mwanamama mmoja anakuja, unajua mchungaji huyu hajaacha wazazi, anasikiliza kwa mama. Unajua wao ndio waliambiwa waache. Wewe, Biblia haikosei, sikiliza ya mwanamke.
Zaburi
45 aya ya 10. Biblia inasemaje? Ukishasikia hiyo uende huko ukafanyaje? Zaburi 45.
45 aya ya 10 inasema, sikia binti,
Sikia wewe Irene, sikia.
utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako, na nyumba ya baba yako.
Tazama. Tega sikio lako. Uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Twende ukawasahau, kawaambie kwa heri mama au kwa heri mama. Usahau tena, wanawake wanaambiwa wasahau kabisa. Tega sikio usikie, nenda kawaambie jamani, leo mambo yameharibika.
Nini?
Ukawasahau. Ndipo urudi hapa tufunge ndoa. Kabla hujawaacha sikubaliane na ninyi.
Kwaherini baba na mama yangu. Nitaenda kuolewa na Yedidiah Mpemba, lakini nawapenda nyinyi, bado ni familia yangu.
Amekataa kusahau, amesema nawapenda. Haleluya. Sahau Irene, rudi. Baba na mama, hujawapa mkono jamani, hata kwa heri tu. Mama huko atakuaga tu mtoto, hebu waage. Haleluya. Sikia e binti, tega sikio lako utazame, wasahau watu wa nyumba yako, baba yako na mama yako huwasahau kabisa. Sasa wewe mama, ile habari ya kumuona Irene kwamba ni mtoto ukome kwa jina la Yesu. Irene leo anakuwa mkubwa, kuanzia leo Kitendo cha kumwambia, oh, damu yangu. We, damu tunakamua leo inakuwa mwili mmoja. Damu leo inafanya nini? Inakamuliwa mama. Huyu ni mke wa mwenzio, unapomuita kama mtoto mdogo unamdhalilisha. Alafu ana mume wake anatakiwa aombe ruhusa huko, sio njoo mara moja, njoo mara moja mke wa mwenzio. Hebu acheni kudhalilisha wake za watu. Huko unabidi useme sasa, ongea na mwenzio basi kama atakupa ruhusa. Hauna njia. Acheni wazazi yangu ni msivunje ndoa, maana Biblia inasema kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asifanye nini? Asitenganishe. Na nyinyi ni wanadamu. Watoto leo wamewaaga, habari imeisha. Akirudi nyumbani kwako muulize, umepewa ruhusa? Hao ndio wazazi wazuri. Sio tu akirudi tu, kaa hapo. We, mke wa mtu unakaa naye mwezi mzima hata uulizi, wiki nzima hata uulizi, mke wa mtu. Alafu unaanza kusema, oh, huyo ananipigia sana mwanangu, huyo ananitesea mwanangu. We mwanao, kaa naye umuoe basi. Si alikimbilia mwenyewe, wewe mwambie komaa. Hata mimi nilijua hivyo hivyo, nilikaa na baba. Yaani unajua wazazi wengine kana kwamba wao wanakaa raha mstarehe, kumbe hamna, humu ndani moto unawaka. Watoto hawajui. Kwa hivyo akirudi lazima umuulize, huko ulikotoka kulikoje? Kuna nini? Mbona mwenzako hana ruhusa? Niambie, sijapata barua, sijapata hata simu ya mmeo, kuna nini? Mbona toka jana nakuona hapa? Hao ndio wazazi wenye akili wa Kristo. Sivunje nyumba ya mtoto wako. Muulize ajue kwamba yana nyumba yake akae. Irene, komaa, umeyataka mwenyewe, yachuchumulie hayo hayo. Uwasahau watu wa nyumbani. Basi baada ya hayo sasa tunafungisha ndoa, maana sasa umemaliza. Fundi mitambo tutumie ipi? Sasa tusimame, Irene na Mpemba, na msogeleane kidogo kidogo, mwendo wa harusi. Mkutane katikati. Mpemba amepiga hatua, utafikiri mtu unaona. Yaani yeye yuko huko, Irene bado yuko huko, lakini yeye keshafika. Mzee una haraka leo. Sogea nyuma kidogo basi ili muwe katikati, maana naona mpiga picha anapata shida. Haya, Irene, sogea sogea kidogo. Mpemba na wewe sogea sasa. Kidogo kidogo. Hapo. Makamera mko vizuri hapo? Pako vizuri eh? Sasa tunataka kuanza hatua za kuwaunganisha katika ndoa takatifu. Na tunaanza hivi ili twende kwa haraka. Nauliza maswali. Ni nani anayemtoa binti huyu Irene ili aweze kuolewa na kijana huyu? Kwa mujibu wa sheria aje huku hapa na upige picha. Wafundi mitambo, nimeomba mtuambie. Haya, sheria inakutaka utaje jina lako, uhusiano wako na yeye na unamtoa kwa nani.
Mimi Elias Ndalo Makoro ninamtoa binti yangu aitwaye Sarah Irene Makoro aolewe na ndugu Yedidia Salum Mpemba na kuwa mwili moja. Asanteni.
Haleluya. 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 Mungu akubariki. Salute you. Kweli. Sarah Irene Makoro, majina sasa nimejua mengi. Kumbe una majina kaya kama mchanga wa bahari. Sasa tumekwisha kutolewa na Mimi sasa nataka nifanye hii ndoa kuwa official kwa mujibu wa sheria ya nchi na kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Kwa sababu hiyo basi, Bwana Mpemba Yedidia, ya huyo mtu amejua, mfanya vizuri kuja upande huu ili asije akawa bwana harusi yeye. Na naomba nikuulize swali, uko tayari sasa ili kufungiwa ndoa?
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari.
Lakini binti huyu bado hatujui kwamba ni yeye mwenyewe. Je, unaweza kufanya lile tendo lililo jema ili umwangalie kama ni yeye au umeuziwa mbuzi kwenye gunia? Hebu fanya tuone. Bwana Yedidia ndio mwenyewe huyo, yeye kabisa.
Ni yeye kabisa.
Haleluya. Basi kama ni yeye, sikiliza maneno haya. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu ili kuwaunganisha katika ndoa takatifu Yedidia na Irene katika ndoa takatifu ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia. Je, kwa sababu hiyo watu hao wamekuja mbele za Mungu ili waunganishwe katika kicho cha Bwana. Je, kuna mtu yeyote ambaye anasema wasiunganishwe? Ndio. Rudi huko, njoo upande huu. Njoo kwa upande huu. Je, kuna mtu yeyote? Hakuna. Basi mnyamaze kelele zote. Sasa Bwana Yedidia, sema maneno haya nyuma yangu. Kama huna kipingamizi chochote, utakuwa unasema maneno haya nyuma yangu. Kama huna pingamizi lolote. Nawaagiza ninyi wawili sasa mpate kujibu siku ya hukumu, jinsi ambavyo mtajibu siri zote zitakapofunuliwa mbele za Bwana wetu. Bwana harusi, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia
nashuhudia kwa kweli ya kwamba
ya kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi.
sijui pingamizi lolote juu yangu mimi.
Wewe nani? Taja majina yako yote.
Mimi Yedidia Salu Mpemba,
Ili nisiunganishwe katika ndoa takatifu na
ili nisiunganishwe katika ndoa takatifu na Irene Elias Makoro.
Haleluya. Hajui pingamizi lolote. Maneno haya pia tena nakuuliza uyajibu maswali haya. Je, unamkubali Irene kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda.
Je, utamfariji?
Nitamfariji.
Je, utamheshimu?
Nitamheshimu sana.
Je, utamtunza?
Nitamtunza
Akiugua utafanyaje? Katika ugonjwa wewe akaugua utafanyaje?
kwa neema zake Mungu na juhudi zangu binafsi ambazo Mungu atakuwa amenijalia, nitapambana mke wangu awe na afya yake.
Haleluya. Utapambana. Irene, sasa wewe uugue alafu tuanze kukusikia. Sasa ngoja mimi nimwambie, unajua huyu Mpemba hajui anachokisema. Biblia inasema akiwa mgonjwa utafanya nini? Sasa umesema atapambana. Sasa mimi nije nikusikie. Umpe ujauzito alafu ukimbilie kumuita mama mkwe aje kumuuguza. Uvunje ndoa ya wakwe kwa sababu ya raha zako. Si umesema atapambana? Sasa akiwa Njoo mama, njoo mama, unamwacha yule baba peke yake miezi mitatu, nikuone kwa raha zako. Upambane, umesema mwenyewe. Maana wengine wanasema tu katika ugonjwa nafikiri ni jambo rahisi. Hakuna. Pambana. Swali lingine la mwisho la uchokozi. Je, umewaacha wengine wote au utawaacha baadaye na kukaa na Irene peke yake siku zote za maisha yenu?
Nimeshawacha wote muda mrefu sana.
Zamani. Haleluya. Jamani, hebu niambieni huko kuna watu wanalia huko eh? Hata yule uliyemnunulia simu ya WhatsApp uliacha. Umemwacha eh? Wewe uliyenunuliwa simu huko, ukipiga muda mfupi atapokea Irene, maana kumbe ulishaachwa zamani. Mimi hata sijui. Hiyo simu baki nayo, ukilia machozi mezea ndani, ni mume wa mtu. Umeshindwa mbio. Huo ndio ukweli. Na watu wengine wanafikiri eti swali hili lina maana kwamba Mpemba alikuwa mzinzi sana. Hapana, ni swali la kisheria. Ukiwa na kijana walio hapa wengi bado wana wachumba kama 10 hivi. Kila mtu anataka aolewe na huyo. Sasa mbio zimeishia kwa Irene. Irene ameshinda. Sasa wewe mwenzangu lia tu, hata kama simu ulipewa lia tu. Lia kabisa, simu baki nayo ila futa namba ya Yedidiah, futa kabisa, alafu chukia. Oho, piga kinanda anamaliza. Haya bwana, ngoja nimuulize Irene. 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 Je, unamkubali Yedidiah kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo, nakubali.
Je, utampenda?
Ndiyo, nitampenda.
Utamfariji?
Ndiyo, nitamfariji.
Je, utamheshimu?
Ndiyo, nitamheshimu.
Hautamshikia kiuno kusema, mimi mwanamke wa Musoma kanda maalum, shauri yako. Utamheshimu?
Ndiyo, nitamheshimu.
Je, utamtunza?
Ndiyo, nitamtunza.
Wewe akiugua utafanyaje? Yeye amesema atapambana, wewe akiugua.
Na mimi pia nitapambana mpaka awe na afya njema.
Sasa ngoja nikuulize kitu. Wale watu huyu nilimuuliza kitu kingine, sasa nakuuliza wewe kitu kingine. Sasa ikitokea hivi ameugua ukimwi, utafanyaje? Watu wanajua. Watu wanasema tu akiugua ameugua ukimwi. Sasa ili tuambie utafanyaje? Hautakwenda kwa mchungaji, mimi unajua mwanamume huyu mimi namwacha ukimwi ananiletea. Pambana. Wewe jua tu kuishi na mtu mwenye ukimwi, sisi hatuna. Jamani, akiugua katika ugonjwa na katika nini? Afya. Hata akiwa na ukimwi ujue wewe mwenyewe utaishi naye vipi, si hatujui. Lakini mimi namwacha, au mimi sasa unajua uliambiwa katika ugonjwa na afya. Pambana. Na bahati nzuri umesema utapambana. Kwa hiyo mimi sitegemei kurudi kwako. Mkirudi kwako na timulia mbali. Nendeni huko mkapambane. Haya bwana. Swali langu la mwisho la uchokozi lile lile. Je, utawaacha wengine wote ama umewaacha wengine wote au utawaacha baadaye na kudumu na Yedidiah peke yake siku zote za maisha yenu?
Tayari tumeshawaacha watu wote.
Na wewe ulifanya, mlikuwa mnaongea. Haya bwana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo jamani, hata na nyie vijana mliokuwa mbio huko kwenye huko kwaya huko, mlikuwa mnaimba imba huko, wengine mlitupa ndoana huko, wengine mliweka nini, chambo limetemwa. Lia tu machozi, na kama ulipeleka na gharama zako huko zimeenda, sasa ni mke wa mwenzio, huna cha kufanya, lia kiume.
Unalia kiume tu. Sio tu unaanza kupiga simu. Oh, kwani ukumbuki? Wewe ukumbuke mke wa mwenzio. Lia kiume. Haleluya. Lia kiume. Sasa mimi nadhani watu hao wamekubaliana kuishi pamoja, na mimi sina kitu kingine, nataka niwaunganishe katika ndoa takatifu hii. Haleluya.
Vitabu. Leteni kingine.
Nawasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko mahali hapa kushuhudia ya kwamba mimi Yedidiah Salum Mpemba
kushuhudia ya kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutwaa Irene Elias Makoro
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na katika mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Haya, tayari. Nawasihi watu wote walioko hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwamba mimi Irene Elias Makoro
kushuhudia ya kwamba mimi nakutwaa wewe
na kutoa wewe Yedidiah Salum Mpemba
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na hali takatifu ya Mungu.
Na katika mambo haya
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Nendeni hivyo hivyo. Wapenzi na mashuhuda mlioko hapa, watu hawa wawili Yedidiah na Irene wamekubaliana Ishi maisha matakatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu, na wamepeana ahadi, kila mmoja akajifunga kwa mwenzake, kama mnavyoona walivyoshikana mikono, ya kwamba wataishi hivi wakiwa pamoja maisha yao yote hadi mauti. Mimi Mchungaji Rahisi Mande, kwa mamlaka ya neno la Mungu kama mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na kwa mamlaka ya sheria ya ndoa ya mwaka 71 ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msajili halali wa ndoa, natamka rasmi ya kwamba muda huu Yedidia na Irene wamekuwa mke na mume, na kilichounganishwa na Mungu mwanadamu kamwe asiwatenganishe. Haya, mzee wa kanisa, wazee wa kanisa wako hapa? Wazee wa kanisa wapo? Mmoja chini, mmoja juu. Oh, wow. Mzee Musa, njoo upige hapa. Mkono mmoja chini, mkono mmoja juu. Wapenzi, dada, njoo upige picha tu dada, wewe usiogope, wewe njoo tu kama umepiga usiogope, wewe njoo upige, maana ni somo kubwa sana iliyoko hapa na wengi hawajui. Piga picha, pigeni. Hii ina maana Yedidia na Irene mmeamua ndoa yenu kuwa ya Kikristo na mmekuja kanisani. Msibadilishe kamwe ikawa ya kipagani wala ya kimila. Idumu kuwa ndoa ya Kikristo. Maana yake nini? Ndio maana umemtafuta mshauri wako Mkristo, huyo na mke wake. Hao ndio washauri wako wa kwanza. Kama kuna tatizo, peleka kwao, zungumzeni, mlitatue. Ikishindikana, kuna wazee wa kanisa watakao kuwa wanaongoza. Hii ndio ndoa ya Kikristo. Peleka kwa wazee walizungumze, wawashauri. Ikishindikana, watapeleka kwa mchungaji aliyebeba ndoa zote kama hawa wazee na kufunika, atawashauri. Ikishindikana, mchungaji atapeleka ndoa hiyo kanisani, maana yake baraza la kanisa, ili baraza lianze kuamua juu yenu. Na baraza linapokwenda kuamua, linatafuta nani amevunja viapo kulivyo hapa leo, alafu watasimama na yule ambaye hakuvunja viapo. Sasa watu wengi wanakuja kwangu wanakimbilia, oh, niandikie barua niende mahakamani. Mimi siandikaji. Nikuandikie barua kwa nini? Kwani wewe nenda kwanza chukua hatua za Kikristo, ndipo urudi tukuandikie barua. Barua inaandikwa na kanisa, sio mchungaji. Mimi ni mshauri, hawa ndio washauri wenu. Kwa hiyo Yedidia na Irene, mfuate utaratibu huo, ndoa yenu itadumu na itapata usuluhisho wa kudumu wa Kikristo, sio wa kimila. Wengine mnakimbilia kwenda kwa mabalozi, wengine mnakimbilia kwenda polisi. Msiende huko kabla mjafanya hatua za Kikristo, vinginevyo fungeni huko huko. Sawa, na Bwana atawabariki. Sasa tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, ipo ndoa hapa ambayo imeanza sasa hivi, sio muda mrefu. Ndoa hii umeiunganisha wewe kwa Watoto wako walikukimbilia Yedidiah na Irene, na wakasema watakupa heshima ya pekee. Wewe uliye mwanzilishi wa ndoa na chanzo cha ndoa halisi, tunakusihi uwabariki kama walivyokukimbilia. Wabariki mibaraka midogo na mikubwa, wabariki waingiapo na watokapo, wabariki katika kazi zao, kazi za mikono yao ibariki. Ikiwa wana maduka, ikiwa wana biashara, ikiwa wana kazi za kuajiriwa, Mfalme tia mkono wako. Wabariki wakiwa hapa duniani, wapate vipato vya kwenda kuendelea na kuamini, wapate kudumu katika kukutukuza siku zote, wakiingia kanisani kukufanyia kazi yako. Endelea kuwapa hekima kama vile walivyokukimbilia, ili Mungu ujapo mara ya pili wakute wakiwa na furaha ya pekee ya ndoa kama walivyoianzisha kwa furaha hii. Ndoa yao iwe kielelezo. Bariki viuno vyao na matumbo yao, patikane watoto wa kiume na wa kike wakiendeleza kazi ya uumbaji. Na Bwana, ndoa yao iwe kielelezo miongoni mwa ndoa zingine. Tunawaweka mikononi mwako sasa, tukiamini ya kwamba utawatendea yaliyo mema, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante. Wacha wazee wapeni mikono ya karibu. Oh, sawa. Wapeni mikono, wakaribishe. Kwaya Akesha wakituletea wimbo wakati wanandoa wakisaini vyeti vyao. Naomba mje kusaini vyeti. Naomba mje kusaini. Piga picha hapa mtaona kweli. Au waje huku. Kija huku.
Naomba maharusi mbaki hapa. Mbaki hapa kidogo. Asante sana kwaya ya Acacia. Na naamini katika kusimama hapa tayari umeshapiga picha ya kumbukumbu nzuri. Kwa sababu piga picha mkiwa mnaimba na picha zimechukuliwa, kumbukumbu nzuri. Lakini ningependa kwamba kuna watu ambao pia ingefaa waje hapa wapige picha kumbukumbu kabla ya kutoka pale nje. Naomba tuanze na hawa marafiki wa pekee ambao ndio marafiki wake wa pekee wa kiume na wa kike. Njooni hapa. Njooni hapa. Mchukue picha nzuri, picha tu nzuri ya kumbukumbu ya pekee. I see. Hapo ni mapacha au vipi? Mapacha. Mnapendeza sana. Basi tuchukue picha. Baada ya hapo naomba wazazi wa upande wa kiume na wa kike waje kwa pamoja. Okay. Wazazi naomba mje kwa pamoja. Mje mchukue picha na hao wote waliopo hapa pamoja na our special guest wao. Naomba wote mje kwa pamoja. Upande wa kiume na wa kike, wazazi wote. Yaani upande wa bwana harusi na bibi harusi ndio maana yake. Upande wa mwanaume na upande wa bibi harusi. Harusi na bibi harusi, okay. Mchukue picha hapo. Basi naona wamekuja jamaa wengine pia sasa, jamaa wengine wote pia ungane, shangazi, nani, wote mje hapa kwa pande zote mbili za bwana harusi na bibi harusi. Kuna ngazi hapa, mtakaa kwenye ngazi na mje wote muweze kuonekana vizuri. Basi naomba sasa wote mrudi, wabaki tu hapo maharusi wetu. Naomba mchungaji karibu, chukue picha pekee sasa pamoja na wazee wa kanisa waliopo. Mzee Musa tafadhali karibu. Shemasi mkuu hayupo, hayupo. Basi naomba Mzee Musa njoo. Mabesti tafadhali, mabesti sikusema nyewe mrudi, mabesti njooni. Nyewe ndio mashahidi. Nyewe ndio mashahidi. Mabesti njooni. Nyie pia zote lazima muwepo. Asante. Sasa hawa wengine wote walioambatana nao, naomba mje huku. Best wa groom na best wa bride wote mje huku, wale walioambatana nao, maids wote, na huku pia best man wote mje, na watoto pia wote mje, wote mje.
Inayochukuliwa kanisani, sio huko nje. Kwa hiyo ni muhimu sana pia. Wapange vizuri, ndio. Tayari? Basi nashukuru sana. Sasa kabla tujaondoka, naomba mwakilishi au mwakilishi wa mwenyekiti